Inasemekana kwamba Young Africans katika soko la usajili huko sokoni wamekuwa ni
Mabingwa, mabingwa, tuanze kwanza mabingwa.
Mabingwa wa msimu 2024 2025. Inasemekana wamekuwa wakatili sana. Balla Conte amechukuliwa mikononi mwa wekundu wa Msimbazi wakiwa washazungumza na mchezaji huyo wakimhitaji pale Msimbazi.
Unajua linapokuja swala la tetesi tulichukulia kama tetesi. Lakini mimi nachoweza kutia neno hapo, mashabiki wa Yanga, fungeni, sali, omba Mungu awape uhai mrefu viongozi wao. Anapokuja swala la Engineer Hersi, Arafati Haji, kamati ya utendaji, wajumbe, wallahi GSM wasali sana, Mungu awaweke maisha marefu wale watu wako na moyo safi sana kwa mashabiki zao. Brother, Simba tungekuwa tuna GSM, Simba tungekuwa na GSM, saizi Simba iko nafasi ya kwanza Afrika. Watu wataniuliza kwa nini Yanga hayupo nafasi ya kwanza, lakini mwangalia mafanikio aliyopata Yanga kwa muda mfupi tangu alivyoingia GSM. Alafu angalia mafanikio tulionao Simba ya muda mrefu kipindi tuko na Mo. Wewe lini GSM umemsikia anatoka anasema Yanga inanitia hasara? Lini?
Hajasikika.
Eh?
Hajasikika akisema.
Wewe GSM lini anakuambia nimetumia mabilioni ya hela? Lini? Brother, wananchi pigeni goti sana muwaombee Mungu hawa watu. Engineer ni kiongozi bora sana. GSM ni tajiri bora. Mimi nashangaa kuna baadhi ya watu wanataka waanzishe ile mipango mipango akina Mzee Magoma na nini, wakataeni. Yanga imesetu. Yanga ana win hao wachezaji. Bro, so maneno hiyo ni hela. Sasa kama tajiri anaweka kikao jana, Mo Dewji anazungumzia hela, ina maana hela ya usajili ametoa huyo. Maana hela ya usajili ya msimu ndo anasema nimeweka hela za usajili nyingi. Ina maana hata usajili hajaanza. Kama usajili hajaanza sokoni, first class player washaisha.
Yaani sasa hivi washaisha.
Washaisha. Yaani first class player sokoni hawapo. Yaani saa hizi wanaosajili ni kwenda kujazia jazia. Kama nishamaliza usajili nimuongeze nani hapa? Unanielewa? Ili angalau hata huyo akichoka awe anamsaidia. Au anajazia nyama, jazia jazia nyama. Sasa wewe Simba ndio unaenda kutafuta second class au third class player. Are you serious? Unaenda kupambana na Yanga? Tutafungwa hadi mara 10 walizosema. Kwa sababu unajua Yanga alikaa kaangalia management wa Simba kwa sababu tunawafunga mara 10. Washatufunga mara 5 mfululizo.
Bado 5.
Bado 5. Na msimu ukigeuka ule wanatufunga tena mara hizi.
Wewe mchomo hilo unaona linawezekana?
Sasa kwa nini siwezekani wakati tajiri analialia muda wa usajili? Muda wa usajili tajiri analalamika hela zake. Afu anaambia wana Simba tulieni, tunaandaa timu misimu minne. Brother, mtoto wangu mimi nimemzaa 2021. Saizi anakimbia. Mtoto wangu wa pili anakimbia mbio, Simba bado inaundwa. Na yule mtoto ataanza darasa la kwanza, Simba bado inaundwa. Kwa hiyo tumewachoka. Mo Dewji na utajiri wako tunakoelekea. Sema sasa shida ni nini? Mo akiondoka hizo hela zote anazidai.
Akiondoka anataka chake.
Bilioni 100 mimi nilizopewa. Mimi nilizonazo sasa hivi. Mo anaidai Simba bilioni 100. So bilioni zile sasa ametumia bilioni 87, lakini Mo anaidai Simba bilioni 100.
Kama wakitaka aondoke.
Kama wakitaka waondoke wampe fidia ya bilioni 100. Kwa sababu zile ameziweka kwenye terms of hasara.
Sio faida.
Zile milioni 87 ile hasara, wewe mbona umezungumzia kama faida ile?
Hajazungumzia kama anapata faida.
Ah, ile ni hasara Ya uwekezaji wake aliotumia.
uwekezaji wake.
Kwa hiyo ina maana mkitaka aondoke tumlipe zile hela. Na mimi ninavyojua mimi Mo anadai bilioni 100. Mimi nimeambiwa kabla hajafanya ile press na nilipost, wafuatiliaji wa akaunti yangu wanajua.
Kumbe ulikuwa unafahamu mtu.
Niliwaambia bana Mo anadai Simba bilioni 100, watu wakanichukulia poa. Kiko wapi? Akitaka pale Simba Mo aondoke, B 100, B 1, B 2, B 50, B 60, B 100 apewe aondoke. Kwa hiyo Mo tunaye na tunatamba naye na Yanga atabeba makombe hadi siku ya mwisho.
Fukuza fukuza pale Simba, wekundu wa Msimbazi wameshaanza kufyeka fyeka. Wachezaji kadhaa wameshaondoka na ni idadi kubwa kidogo ya wachezaji ambao mpaka sasa wameshapewa thank you wekundu wa Msimbazi. Wanatengeneza timu huku wanatoa thank you. Hii imekaaje?
Yaani mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Sawa. Watu wanakuambia kata mti Panda miti. So mti. Kata mti, panda miti. Ukikata miti, ukapanda mti, unatafuta jangwa hapo. Unatengeneza jangwa. Yaani kata mti, panda miti. Si unanielewa? Ukikata miti, ukapanda mti, unatengeneza jangwa. Ndio kinachotokea Simba. Tunaacha wachezaji, tunasajili mchezaji. Bro, unatengeneza disaster pale Simba. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wanaoachwa sidhani kama ni ripoti ya kocha. Siamini. Kwa sababu wale wachezaji walioachwa ni wote waliotukosti kwenye mechi za Simba na Yanga. Nikuhesabie? Uko tayari?
Tayari kabisa.
Nikuhesabie? Kijiri
Alijiweka.
alijiweka, kaachwa. Osmani Kazi alisababisha penati, kaachwa. Mwingine nani kaachwa? Fabrice Luamba Ngoma aligombana na Musa Pimpin Kamara, kaachwa. Sasa kumbe nini? Unapotafuta best midfielder pale Simba, huwezi kumwacha yule. Yule ndio connector baina ya mabeki na washambuliaji. Ngoma akiamua hii mechi naicheza, Simba inashinda. Ngoma akiamua hii mechi naicheza, Simba anashinda. Una kiungo kama yule, mshikilie, muongezee watu wa kusaidiana naye. Mwekee watu mbadala wake. Kwamba akiingia Ngoma no problem, akiwa hayupo. Sasa unamwacha Ngoma, unamwacha Okejepha at the same time. Ina maana hapo tayari una nafasi ya kusajili viungo wawili wapya. Wakibuma, in case of kiungo pale kati umeua namba 8. Automatic, kwa sababu huwezi kusajili namba 8 watatu. Ukiua, kwa sababu viungo tushasajili wengi wanabuma. Tumesajili kiungo hadi anamkaba Ronaldo kabuma. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokiona pale, hichi kinachoendelea ni kuua timu, sio kuitengeneza. Unamwacha Valentinoma. Valentinoma tayari ashaendana na mfumo. Tayari hali ya hewa ishakubali ya kibongo. Tayari ashaingia kwenye system, unamwachaje? Valentinoma akicheza anaonyesha ana kitu, ana assist yule, ana goli. Sio, unanielewa? Unamwacha kwa misingi gani? Haya, saa hizi tunaambiwa tayari Mohamed Hussein ashaanza kutoa thank you. Haya, Mohamed Hussein naye anaondoka. Kwa hiyo kuna nafasi tena ya kusajili wachezaji wengine wapya watatu waje kukliki tena.
Kukriki tena.
Unatengeneza timu, unabomoa. Yaani wewe dirisha likifunguliwa unajenga. Dirisha likifungwa unabomoa. Dirisha likifunguliwa unajenga. Dirisha likifungwa unabomoa. Sasa unafanya kazi gani? Sijanganya toto. Yaani kama vile kusajili na kuacha imekuwa ni biashara. We are tired.
Tajiri anasema huenda anafilisika akiwa Simba.
Sasa anafilisikaje? Yesu ndo anaisajili. Wale wanaompiga hela mbona waache? Mimi ni mfanyabiashara mdogo. Sijui, sina level zile. Na wala sina, sijui kama kwenye maisha yangu nitafika level zake. Mungu ndo anajua. Inawezekana mimi nikampita, huwezi jua. Inawezekana nikaa bilionea kuliko Mo. Mimi nimewekeza hapa. Si sawa? Katika uwekezaji wangu unaona kabisa huu uwekezaji unanipa hasara. Na hasara naipatia wapi? Kwa wanaosajili. Kwa nini usiwafukuze? Mimi si ndo chairman. Licha ya kuwa mwekezaji, mimi si ndo bosi pale. Ina maana Mo unaweza ukaenda ukafanya kazi kwake ukala hasara akakuacha kwenye kampuni zake zile. Lazima akutoe. Kwa nini hao wasajili hawatoi? Wanaficha siri zake. Wale ni familia.
Familia ile.
Familia ile. Wangekuwa wanamtia hasara kweli Mo angewafukuza. Kwa kwenye kesi ya usajili bado kuna tatizo, na tatizo sio na usajili, tatizo ni yeye mwenyewe.
Twende kwa kauli ya Ahmed Ally. Bado anaendelea kutamba. Ahmed Ally anasema kwamba kitashuka chuma hicho mpaka bahari yenyewe itasogea Morogoro pale. Itakuwa tena sio mji kasoro bahari. Bahari itaenda Morogoro. Chuma kinashuka.
Semaji huyo? Semaji si yuko kazini. Ile ndio kazi yake, tufanye sisi tuendelee kuwa wajinga.
Pia.
Mwanangu, unavyoenda kutengeneza timu, kama unaanzia management, unasafisha wale wote unatoa. Kwa sababu wale Ahmed Ally anatuambia timu tunayo ya kugombania ubingwa msimu ujao. Lakini ni timu ambayo tumefungwa mara tatu mfululizo na Yanga. Hiyo ni timu. Timu ambayo Singida tumewadhulumu kushinda. Timu ambayo Namungo tumewadhulumu Dodoma, sio utakuja wapi? Yaani magoli hayaeleweki. Timu ambayo top scorer anaongoza kwa penati, anaongoza kwa magoli, ndo anaongoza kwa penati nyingi.
Sio, unaelewa? Alafu unasema oh, mimi na timu ya wewe ya kugombania ubingwa msimu ujao. Kwa Ahmed Ally angetuacha tu sisi tukapambana na tajiri, akasajili vizuri angalau tukapata sare hata kwa Yanga.
Kwa Ahmed Ally aache kuongea.
Aache aongee tu anayostahili, asiyostahili aachane nayo. Sisi sio watoto tena wa kutuimbia taarabu zile. Sisi ni watu wazima, tushaelewa ya nini kinachofanyika na kipi kifanyike kuikomboa timu. Sasa nafikiri tuimbia zile taarabu, atuchanganya.
Twende kwa Young Africans, Mohamed Doumbia inasemekana na yeye pia anaenda kujiunga na Yellow and Green.
Mimi nadhani Doumbia yupo Yanga kitambo. Kuna siku tulimuonaga kwenye benchi tukawa tumjui. Kuna siku Diallo kwa amekaa naye pembeni hivi, watu wakajua, yule mchezaji ni nani? Yule Doumbia yuko Yanga, yani so story. Yaani kuna wachezaji Yanga sio size kuwajadili, yani Arthur Bada, Jonathan Sowah, huyo Doumbia, unakuja Ekua, unakuja huyo nani walomchukua Conte, au sio story tena. Mimi nadhani Yanga tusubiri tu wanaoachwa ni wangapi, basi maisha yaendelee. Yanga klabu kubwa siku zote inaanza kusajili kabla ya kuacha.
Yanga ashamaliza usajili.
Maliza. Kwa hata akitoa thank you anajua kabisa na sio kumaliza. Wale wachezaji wakisajiliwa, engineer anaingia nao kwenye mazoezi. Anawacheki kwanza. Vimo?
Engineer mwenyewe.
Anacheza nao mweshi.
Engineer anaingia uwanjani.
Anaingia uwanjani anaambia nipige mimi chenga kama utaweza. Sasa unaambia wewe hiyo timu ni ya kawaida. Wewe Mangungu ataingia uwanjani sanafia pale.
Chome wanakusikia huko.
Ananisikia atafia uwanjani. Sasa Engineer Hersi anapiga na mechi na wachezaji wake anawasajili. Utamfananisha na wengine. Kwa hiyo Yanga itazidi kuwa bingwa mpaka pale Mo atakaposema ukweli. Hela anatoa au hatoi. Otherwise Yanga bingwa milele.
Shukrani MCHOME.
Pamoja sana.